Karibu KMC Complex Mwenge, Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Hapa ambapo burudani ya mchezo wa mpira wa miguu inatuelekeza kuifurahia burudani hiyo. Leo majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba asiyeshindika, mkali wa mawindo leo yu mawindoni kwenda kuchimba madini. Je, atafanikiwa kuzipata dhahabu za Chunya ama la? Watu wa Chunya watasimama imara na kuondoka na nyama ya mnyama Simba? Ni swali ambalo majibu yake yataamuliwa na dakika 90 za mtanange huo. Hii ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, maarufu kama NBC Premier League. Benki ya Taifa ya Biashara wameweka udhamini na kuipa jina ligi hiyo. Leo Lunyasi anarejea tena kwenye mawindo yake ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuzisaka tena alama tatu. Kumbuka Lunyasi wametoka kwenye mbilinge mbilinge za michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa wanarejea kwenye kule walikopatia tiketi ya kwenda kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tiketi yenyewe ilitokana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo msimu uliopita walimaliza katika nafasi ya tatu na hatimaye kwenda mpaka kwenye kombe la shirikisho. Safari hii inakuwaje? Wenyewe wanasema wanautaka ubingwa. Waliondoka kwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa wakiwa wanaongoza ligi, lakini sasa wanarejea tena kwenye mbilinge mbilinge hizo wakiwa katika nafasi ya tatu. Matajiri wa Chamazi, Azam Football Club wenyewe wamechukua uongozi wa ligi hiyo baada ya ushindi katika mchezo wa hapo jana. Magoli 2-0 waliowapata wanafanya sasa wawe na alama 33. Nafasi ya pili ni watu wa Singida, Singida Black Stars wenyewe wanafanya majukumu yao na wako katika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ni Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, ambao jukumu lao linaendelea tena hivi leo. Yanga Afrika katika nafasi ya nne, msimamo wao unawafanya hivyo, lakini kesho wataingia tena vitani. Dakika chache kuanzia hivi sasa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba itawasili hapa KMC tayari kwa maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo. Kama ambavyo unashuhudia maafisa wa ulinzi kwa maana stewards tayari wanasimamisha ulinzi kuhakikisha kosi la Lunyasi linasimama imara na kufika likiwa salama salimini katika uwanja wa KMC. Walau kwa uchache nikutajie msimamo ulivyo. Ken Gold wenyewe wanaburuza mkia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kumbuka wao katika michezo waliocheza wana alama 6 pekee. Baada ya michezo 14 wameshinda mchezo mmoja na kutoka sare kwenye michezo mitatu. Wamefunga magoli, wametoka sare kwenye michezo mitatu na kupoteza michezo 10, wamefunga magoli 10 na kufungwa magoli 25. Wanadaiwa magoli 15 na wana alama zao 6 kibindoni. Lunyasi katika nafasi ya tatu wamecheza michezo 11, wameshinda michezo 9, hawajatoka sare hata mchezo mmoja, wamepoteza mchezo mmoja na kufunga jumla ya magoli 22 na kufungwa magoli 3. Sasa Lunyasi ana alama zake 28 kibindoni. Itakuwaje hivi leo? Alama tatu atazipata ama la, itakuwaje? Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Kwa niaba ya timu nzima ya Ayoma TV tuko hapa kuletea taarifa, ripoti, habari na matukio yote. Hali ya hewa Dar es Salaam asubuhi kumekucha vizuri, hali ya hewa ikabadilika baadaye, mvua imenyesha, lakini kwa sasa kijua kimeanza kujitokeza. Sasa hivi ni saa 8, pengine hatuelewi mpaka utakapofika majira ya saa 10 hali ya hewa itakuwa kwenye mazingira gani, lakini kama unavyoshuhudia hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo nje ya uwanja wa KMC hapa Mwenge jijini Dar es Salaam kuwasubiri Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba akiwa vitani dhidi ya Ken Gold. Kama nilivyokujuza, Azam wanaongoza ligi na alama zao 33 baada ya michezo 15. Singida Black Stars michezo 14 wana alama 30, Simba michezo 11 wana alama 28. Yanga Afrika michezo 11 wana alama 27. Tabora United, Nyuki wa Tabora wamepaa mpaka nafasi ya 5, michezo 15 wana alama 25. Fountain Gate Football Club michezo 14 wenyewe wana alama 20 na Mashujaa Football Club wenyewe michezo 14 wana alama 19. Hivyo ndivyo msimamo ulivyo. Lakini nafasi ya pili kutoka mwisho ni Tanzania Prison, michezo 14 wana alama 11. Kagera Sugar kwenye nafasi ya 14, michezo 14 nao wana alama 11. Nafasi ya 13 Pamba Jiji kwenye michezo 15 wana alama 12. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, tuweke pema moyoni. Karibu kwenye taarifa, ripoti, habari na matukio yote ya kimichezo kutokea KMC Complex Mwenge Kinondoni jijini Dar es Salaam.